Sio kurukia rukia tu kama hata mbuzi anabembeleza. Anabembeleza. Kuku mwenyewe tu ana akili, lakini anasema mwanangu, mwanangu, nitakujengea nyumba kwa mwaka hii. Hapana, kwa mara hii utajenga nyumba kwa mwaka gani? Sio kurukaruka tu. Bembeleza mke wako. Hakuna timu inayoenda uwanjani bila kufanya mazoezi. Wewe kweli mliocheza mpira. Kwa unafahamia fahamia. Andaa mke wako tangu mchana, mwambie leo kuna soka. Elisa, ikifika saa 4 shika mkono kama ulivyoshika, peleka chumbani. Hakuna cha kuangalia Arsenal. Arsenal ni wewe. Leo tu ukifika, mashera hayo tundika kwenye msumari yote, na yeye ametundika kwenye msumari, unadunda tena. Hili huwa leta hapa binti yangu, hili dunda tena, mtaangushiana kama mnacheka sawa. Hii mlisha mtini moja wengine hao wamefika sasa. Tuko pamoja. Maana leo tumekutana na makesi ya ajabu. Nafika tu siku hizi ni kaswichi kwenye unaingia kwenye chandarua kana kwamba ni kenge wanaingia kwenye kichuguu. Fika, weka hapo makaa, weka hapo kila kitu, dunda chumbani, mwambie ili asikagua uone palipo na kasoro. Alafu naambia hey, hiyo yote mali yako. Tuko pamoja? Leo tunakutana makesi ya ajabu yasiyo na nyuma wala mbele. Mpaka nikakutana na kesi moja, ndoa ni miaka 3. Kama ananiambia mchungaji, yaani tangu tuna miaka sijui 3 sijui 5 kwenye ndoa, sijaona uchi wa mke wangu. Unamfichia nani? Halo? Mama, kama wewe ulikuwa hujafanya hiyo leo fanya. Tunika hapo dunda. Naambia kagua, ulikuwa hujaona, lakini leo kwa maelekezo ya mchungaji Matokeo, sasa kagua. Yaani ukikuta wako hapo ametolewa hapo amekata ni kichwa, unavamia tu mke wa mwingine kwamba ni huyu. Lazima uone kwenye kalio la upande wa kushoto kuna alama gani. Waangalie bwana. Hiyo unasikia hiyo? Nimalizie kwa muda wetu kuisha. Sikia. Anasema kujamiana huko ambapo kumekusudiwa kufanyike baina ya mume na mke peke yao hukuza ukaribu, furaha na usalama unaozidi kuongezeka siku zote na huleta njia ya kudumisha jamii ya wanadamu. Haleluya. Pamoja. Alafu eti mnaenda kwenye nini? Eti kwenye kumbi mnatoka saa 8, ndoa za kishetani. Sasa hivi peleka mke wako kitandani. Halo, mwambie nilikuwa nimekumisi. Tuko pamoja? Umoja katika ndoa hupatikana kwa kuheshimiana na kupendana. Hakuna aliye juu ya mwingine. Ndoa ambayo ni umoja wa maisha yote ni ishara ya umoja kati ya Kristo na kanisa lake. Haleluya. Katika maisha ya ndoa, sheria moja inatawala: jifanye mjinga siku yote. Huyu ni binadamu asilimia 20, 100%. Huyu ni binadamu 100%. Utaona udhaifu wake, uvumilie. Wewe mwanadamu 100%, utaona udhaifu wake, kwa sababu maandiko yanasema mtu anapopata mke mpya asiende vitani mwaka mgapi? Mmoja, wakae wamalize.
Ziada ni muda wa kusomana tabia na kujifunza na kurekebisha mambo kwa kitu kingapi? Kimoja. Yeye kazaliwa Ukarani, sijui wewe kazaliwa wapi, ni wewe kazaliwa Ukarani, yeye kazaliwa Ukerewe, pamoja na kwamba ni mazingira kujenga, lakini kila mmoja.